Hii hapa ni Habari Kiganjani. Ni kwa wakati mwingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali. Leo katika studio zetu tumefanikiwa kuinasa sauti ya rafiki wa karibu kabisa wa Mdude Nyagali ambaye amekuwa kama ndugu kwa Mdude na ambaye mara kadhaa amekuwa akijitambulisha kama kaka wa Mdude Nyagali. Ndugu huyu wa Mdude Nyagali amejitokeza hadharani na kuzungumza kwa uchungu sana, ambapo amezungumza mambo mengi makubwa na mazito sana kufuatia kupotea kwa Mdude tangu tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025. Kaka huyo wa Mdude pia amefunguka kuhusu yaliyojiri Mahakama Kuu kwenye kesi ya kumdai Mdude apatikane na mengine mengi. Lakini kabla hatujakwenda kumsikiliza kaka huyo wa Mdude, hebu nikukumbushe tu kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya imetupilia mbali ombi lililowasilishwa na Sije Mbugi, mke wa Mdude Mpaluka Nyagali maarufu kama Mdude, ambaye hajulikani alipo tangu Mei 2 mwaka huu wa 2025. Katika shauri hilo, Sije aliomba Mdude aachiliwe huru au afikishwe mahakamani endapo anashikiliwa na vyombo vya dola. Hata hivyo, Jaji Saidi Kalunde alisema ombi hilo halikukidhi masharti ya kisheria. Mdude ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mkosoaji wa serikali alichukuliwa na watu waliodaiwa kuwa polisi nyumbani kwake eneo la Luambi, Mbeya, na kuondoka naye baada ya kumpiga vibaya. Familia ilikuta damu chumbani, ishara kuwa alijeruhiwa vibaya kabla ya kutoweka. Polisi wamekanusha kumshikilia na kuahidi kufanya uchunguzi, huku familia ya Chadema wakitoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa za wapi alipo. Huyu hapa kaka huyo wa Mdude akifunguka. Sikiliza mpaka mwisho sehemu hii ya kwanza, kisha like video hii na weka maoni yako huku ukijiandaa na sehemu ya pili.
Kwa kifupi sana kwa sababu ni swala muhimu, ni kwamba kwanza tulilishtaki jeshi la polisi kupitia tulikuwa tunamhitaji kwanza. Kesi ya kwanza ilikuwa ni kumtaka Mdude aletwe akiwa hai au amekufa mahakamani, jeshi la polisi. Hiyo ndio ilikuwa ombi letu la kwanza. La pili tulikuwa na swali, kwa sababu ilikuwa kwanza swali la kwanza ni aidha jeshi la polisi wanaye au hawana. Lakini cha pili ilikuwa ni kuwataka hawa watu niliowataja hapo, walikuwa watu watano, waletwe mahakamani kutokana na ushahidi ambao umeonekana wanahusishwa kwa namna moja ama nyingine, ambao ushahidi ambao walianza kumtafuta Mdude siku 2 kabla. Kwa hiyo ikawa kesi nyingine inawataka hawa watu waletwe mahakamani kwa sababu kuna maswali wanatakiwa waje wayajibu. Yaani kwa kifupi ilikuwa ndio imejikita huko. Na nafikiri ndamuomba kama kesho kutakuwa na room, wakili atakuja kuianalyze kwa sababu kesho tutakuwa na kikao pia, kwa sababu hukumu yenyewe hatujapewa bado. Kwa hiyo tutapewa hukumu, tukipewa hukumu tutafanya analysis na tutakuwa na way forward, lakini hiyo ndio ilikuwa issue ya msingi. Cha kwanza tulitaka IGP, tulitaka DCI, tulitaka RCO, tulitaka RPC ni ambao wanatuhumiwa kwa namna moja ama nyingine, na hii yote inatokana na kwa mujibu wa sheria ya PGO na sheria ya makosa ya jinai ambayo imewapa mamlaka jeshi la polisi ya kukamata wakiwa na silaha na nini. Na huyu Shabani inaonekana kwa namna moja ama nyingine kwa utambulisho alihusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa ambaye alitumwa kwa mujibu wa sheria au alitumwa kwa maagizo, kwa sababu pia jeshi la polisi limetoa kuna mazingira ya kutumwa, askari anaweza akatumwa na viongozi wake wa juu au akafanya hilo tukio la ukamataji kwa mujibu wa sheria. Kwa kulikuwa na mambo mengi hapo, lakini kiufupi tulikuwa tunataka ndugu yetu aachiwe au apelekwe mahakamani. Hilo ndio lilikuwa ombi la kwanza. La pili, tulikuwa tunataka tujue jeshi la polisi kupitia DCI au ni wataja wote sita. Kwa kulikuwa na mambo ambayo yatakuja baadaye kama yani Wakili aje alielezee vizuri kisheria zaidi na atoe mwanga wa kisheria, lakini sisi ilikuwa lengo letu mwisho wa siku ndugu yetu aachiwe huru kwa kutumia ile sheria inayotutaka sisi tuiombe mahakama iwalazimishe jeshi la polisi kumleta ndugu yetu mahakamani au wamwachie huru. Lakini kuna kitu kingine sasa, kulikuwa na maswali ya kisheria hapo yamejengwa kidogo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa imekaa katika mazingira ya namna hiyo. Lakini jeshi la polisi halikuonyesha jitihada zozote wala juhudi zozote, isipokuwa waliendelea kukaa kimya. Na ripoti yao ya mwisho ya jeshi la polisi mmeiona walioitoa kuonyesha watu waliotekwa na kupotea, watu waliopotea ambao hawajulikani walipo. Ndugu yetu Mdude hayupo, Soka hayupo, wametaja watu wao wanaowajua wao. Sasa katika mazingira ya namna hiyo na jitihada tulizozifanya kwa mkoa wa Mbeya kama ambavyo zilikuwa zimeendelea kuonekana, sisi kama ndugu na familia, marafiki wa Mdude tuliamua kufungua kesi Mahakama Kuu. Lengo ni mchakato kama tuliposema, na naendelea kusisitiza, tumeendelea kufanya jitihada za kidemokrasia, jitihada za kidiplomasia, jitihada za dhati kabisa za kiungwana na za kistaarabu kuhakikisha kwamba tunaonyesha ni namna gani Mdude hatoondoka hivi hivi wala hatutakubali apotezwe hivi hivi. Ni masikitiko yetu makubwa sana, vyombo vya dola vimeendelea kupuuza hii sauti, na sisi tulisema tutatumia hizi jitihada kwa dhati. Itakapofika mwisho tutazungumza lugha ambazo hawa watawala watesi, hawa watawala waonevu watazielewa. This is Mbeya. Mbeya hatujawahi kuwa na mzaa na maisha ya watu wetu. Hatutakubali hili swala liende hivi hivi. Huo ndio msimamo wetu, na wakae wakielewa. Wasipokubali kutumia hizi njia tunazozitumia kumrejesha ndugu yetu, we are ready. Waandae makaburi zaidi ya hayo wanayoyafikiria. Hatutakubali kuwa wasaliti dhidi ya uhai wa ndugu yetu. Tukafungua kesi Mahakama Kuu tukiwa na ushahidi wa kuwataka RCO, kumtaka RPC, kumtaka IGP, kumtaka DCI, kumtaka Afande Shabani ambaye ametajwa mara nyingi swala la utekaji wa Mdude Nyagali, wafikishwe katika mahakama kwa sababu wameshindwa kuwajibika kwa namna moja ama nyingine kutoa majawabu, kwa sababu kwa msingi wa kisheria na katiba za nchi, jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda usalama wa raia na mali zao. Jeshi la polisi ndio limepewa mamlaka ya kukamata, na kwa sababu tuna historia ya jeshi la polisi kumkamata kinyume cha sheria Mdude Nyagali zaidi ya mara 5, na mara ya mwisho walimkamata akawa hajulikani alipo, tukamkuta ile, wakawa wanamzungusha katika vituo huku hatujui ndugu zake yuko wapi. Mwisho wa siku wakaja kumfungulia kesi ya kujeruhi na kuvuruga mkutano wa hadhara ile Mbozi kinyume cha sheria. Hawa ndio wamekuwa watu pekee ambao wanahusika na huu uvunjaji wa sheria. Tukiwataka pia watokee mahakamani ili waweze kujibu maswali yetu, yuko wapi ndugu yetu? Mahakama haioni umuhimu huo.